Sijui niseme nimeombwa, nimeamrishwa kuizungumzia kwa ufupi tarikhi ya mzee wetu ambaye sisi lau si yeye tusingelikuwa hivi. Ametulea, ametusomesha, ametusafirisha nje na ndani, na katika hizo safari pia huwa tukisoma, na mpaka sasa huwa tukikaa na yeye huwa tukisoma. Alhabibi Sayyid Ahmad Badawi huyu, nakumbuka ubeti ambao kwamba ameutaja Sayyid Muhammad bin Alawi bin Abbas ibn Abdul Aziz al-Maliki, mwanachuoni wa Makka, ambaye Alhabib amemwona yeye, amemwona mpaka babake Sayyid Alawi al-Maliki. Siku moja Sayyid Muhammad Alawi al-Maliki azungumzia tarehe yake, akaishiria akasema, Sayyiduna alimun abi thumma jaddi hakadha hakadha ila al-Mukhtari. Sayyidun alim, bwana alim, mwanachuoni, abi babangu, thumma jaddi, kisha babu yangu, hakadha hakadha, ni wanaozoni watupu, ni mawali watupu, ila al-Mukhtari, mpaka kusikilia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naona ubeti huu yantabiq tamam al-intibaq kwa Sayyidi wa Mulaya al-Habib Ahmad al-Badawi. Yeye ni alim, aliozaliwa ni alim, aliotoka kwa alim. Ukisoma ile tarikhi yake ya baba yake na babu yake na wengine mpaka mwisho, utaona sayyidi alimun abi thumma jaddi hakadha hakadha ila al-Mukhtari. Al-Habib Ahmad Badawi huyu mwaka wa kizungu aliozaliwa ni mwaka 1939. Bila shaka ukipiga hesabu kwa haraka kwamba sasa tuko 2026, utajua mpaka sasa ana umri wa miaka mingapi. Mwaka 1939 miladia ndio mwaka aliozawa Alhabibi huyu Sayyid Ahmad al-Badawi. Ama tukenda kwa al-Amu al-Hijri, alizaliwa mwaka aliokufa babake au siku aliokufa babake. Alikufa lini babake? Mwaka 1358. Mwaka 1358 ndio mwaka aliokufa mwenye Badawi ambaye ndio babake, na siku ya kufa babake ndio siku yeye aliyozaliwa. Ni tarikh tukitaka kumzungumzia mwenye Badawi ambaye ndio babake, ni tarikh tukitaka kumzungumzia Al-Habib Saleh bin Alawi bin Abdullah Jamalul Lail ambaye ni babu yake, na Al-Habib Saleh ambaye ndiyo babu yake Al-Jaddul Mubashir. Yeye alizaliwa Komoro mwaka 1269 Hijiria. Alizaliwa Komoro Al-Habib Saleh, akaishi muda alioishi Komoro, nazungumza kwa ufupi, wa ila ilikuwa Said Omar ni bora zaidi bikathir kuliko mimi kulizungumza hili. Habib Saleh mwaka 1269 ndio alizaliwa Komoro, akaja Lamu kwa tarikhi ambayo ni ndefu, na akafia Lamu Al-Habib Saleh mwaka 1354 Hijiria. Mwenye Badawi mwaka 1358, yani kwa tofauti ya Al-Habib Saleh na kijana chake mwenye Badawi ni miaka 4 katika kufa kwao. Al-Habib Sayyid Ahmad al-Badawi huyu, kwanza babake alipozaliwa, tarikhi inavyotuambia tulivyopokea kwake na kwa wengine katika walimu zetu, Al-Habib Saleh alikuwa akitwalii manaqib ya Sayyid Ahmad al-Badawi al-Kabir yule Misri. Akaletewa bishara ya kwamba ahli yake amejifungua. Bishara ile ilipokuja, na kwa kuwa yeye alikuwa akitwalii na kusoma manaqib ya bwana mkubwa huyu, Akasema basi huyo ni Ahmad al-Badawi. Sayyid Ahmad al-Badawi mwanachuoni mkubwa, wali mkubwa katika awliyaullah al-kibar. Ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Kwa hiyo Habib Saleh akamuita kijana chake Ahmad Badawi, na Al-Habib huyu mzee wetu, mlezi wetu, mwalimu wetu, kwa kuwa siku aliyokufa babake ndiyo siku aliyozaliwa na mwaka ni kama nilivyoishiria, basi ndugu zake wakubwa zake wakawafikiana na kukubaliana wampe jina la baba yao ambaye alikuwa ni Ahmad al-Badawi, na yeye akawa ni Ahmad al-Badawi. Ndio ile Mwenye Baba. Pengine wengine hawaielewi kwa nini Mwenye Baba, kwa sababu wale vijana wa Sayyid Ahmad al-Badawi akiwamo Al-Habib Ali, Al-Sharif Khitami na wengine ambao wote tumewaona hao, walikuwa baba yao wakimuita mwenye baba, Mwenye Badawi, na alikuwa na ndugu yake Mwenye Darus. Mwenye Darus akimuita mwenye ami, ni mwenye ami. Mwenye ni laqab tutumia sana kwa Ahlul Bait. Sasa Mwenye Darus akimuita mwenye ami, Mwenye Badawi wakimuita mwenye baba. Sasa ndiyo alipokuwa jina la babake Ahmad Badawi na lile la mwenye baba pia moja kwa moja tilqaian likaingia, ndio maana kwa mwenye baba. Wengine hawajui pengine nini maana mwenye baba, kama wengi wasivyojua maana mzee mwenye. Wengi hawajui mzee mwenye nini maana yake. Tarikhi ni kwamba mzee mwenye mzaa Habib Saleh ni Alawi, kwa hiyo kwa jina lake ni Alawi, mzaa mwenye, mzaa mwenye, lakini mara pap Kiswahili kwa ni nini? Mzee mwenye, lakini asili yake ni mzaa mwenye, As-Sayyid Alawi ibn Sayyid Ahmad al-Badawi. Al-Habib Sayyid Ahmad al-Badawi huyu amesoma Lamu, amesoma kwa ndugu zake, amesoma, nazungumza kwa ufupi kwa sababu wakati wenyewe kama tulivyoashiriwa na baadhi ya walimu, na amesafiri akapambana na wengi katika ulama. Amekwenda Dar es Salaam akiwa na umri wa miaka 19 kwa kupitia Zanzibar, na alipokwenda Zanzibar vile vile wakati huo Al-Habib Umar bin Ahmad bin Abi Bakar bin Abdullah bin Sumait yuko Zanzibar, na Habib Umar bin Sumait ni alimun kabir wa waliyun min awliya illahi al-kibar. Akapambana na Al-Habib Umar bin Sumait akiwa Zanzibar, vile vile akapambana na Sheikh Suleiman Al-Alawi katika ulama wakubwa walioko Zanzibar. Kisha baadaye akaenda Dar es Salaam, ikawa kuna ndugu yake kule Al-Habib Hussein Badawi, wakawa washirikiana katika kusomesha katika Al-Masjid Al-Badawi. Al-Habib Ahmad Al-Badawi huyu tumzungumzie kwa ufupi, na tarikhi yake ni ndefu na tumeifuatilia, tumeisoma na tumeandika na sisi baadhi ya tulioandika katika tarikhi yake. Mola Subhanahu wa Ta'ala alimpa siri ya wazee wake. Hata siku moja tuko Maskati, nakumbuka alizungumza masala ya kiilmu, mimi nikajiona kama niko nursery school, sio ibtidaia au mutawasita, kama nursery school. Nikashikwa ni mshangao mkubwa mpaka mwisho nikamwambia sirru abik yadhharu fik, siri ya babako yadhihiri kwako. Kama mwenye alikumbuka hilo, lakini ule mshangao ulionushika na zile zitu za kiilmu ambazo kwamba alikuwa akizitatua, ikabidi nimwambie sirru abik yadhharu fik, siri ya babako yadhihiri kwako. Wa fi'lan sirru abihi dhahara fihi. Utajuaje kwamba sirru abihi dhahara fihi? Mtu mwanachuoni kumjua kama mwanachuoni kuna njia mbili, ni kumsikia akizungumza au akiandika. Na wengi walikuwa ni waandishi, si wazungumzaji. Mathalan, tukipiga mfano ndugu yake mkubwa Al-Habib Said Ali Badawi ambaye hivi karibuni alikuwa Dar es Salaam, nikawaambia kwamba Al-Habib Ali Badawi ni Ali Al-Habshi, watu wakashtuka. Nikamwambia ndio lakabu yake, lakini la Habshi haikutumika sana mpaka mtu akiambia Said Ali Badawi alikuwa ni Ali Al-Habshi, mtu staajabu. Lakini yeye alitajwa Ali Al-Habshi.
Sasa ile Habshi ndio ikapotea mpaka watu ikitajwa ustaajabu. Alhabib Ali ambaye ni ndugu yake kwa baba hakuwa mzungumzaji, bali saa nyingine alikuwa katika mahafil na majami akizungumza, wewe utakirika nyamazi, huyu mzee maneno yao si, lakini alikuwa ni alim bikulli ma yahmilu al-lafdhu min maana, kwa kila maana ya kuwa ni alim. Alhabib Ali Badawi, msome katika tungo zake, msome katika muallafati zake, ndio utajua kima. Kwa hiyo mwanachuoni hajulikani kwa kuvaa kilemba kubwa au watu tablighi wote huvaa vilemba, sio wanachuoni. Lakini mwanachuoni utamjua akizungumza, mwanachuoni utamjua akiandika, na mwenye wetu kwa bahati haya mawili yote anayo. Akizungumza azungumza ilmu, istimbatati zake. Mpaka sangine sisi, mimi, Ustadh Shami na wengine tuambia Shaarawi wetu, ikiwa Masri alikuwa na Shaarawi wao, basi na wewe ndio Shaarawi wetu. Zile istimbatati zake mwenye katika ilmu anazozungumza na kuzifafanua za kimaajabu sana. Mwenye ameandika vitu vingi katika ilmu, katika fani mbalimbali ameandika, walillahi alhamdu. Zingine ni muqarrarat katika madaris zetu, lakini zingine ni fauka mustawa tulabi, na ziko juu na mustawa wa wanafunzi wetu tunaosomesha. Sio vitu vya kusomesha katika almarahil thanawiya, ni vya juu zaidi. Ameandika vitu namna hiyo, na ushahidi ni kwamba viko, ukivitaka utaviona na utavipata na utasoma na utamjua mzee huyu kazi yake kubwa ambayo ameifanya. Mimi katika ambalo kwamba jana alizungumzia mimi huyu, lakini mimi ya nabawia hii si ya shaitania mwenyewe. Kitu kimoja katika vingi ambavyo kwamba vyanistaajabisha kwa mwalimu wangu huyu ni anapoandika Shairul Arabi, bali sio Shairul Arabi wahda, la, hata akiandika Shairu Sawahili si kama za wengine, utaziona zina utamu, zina urembo, zapendeza. Isome takuandama uiangalie, soma na kasida zake nyingine uziangalie. Kuna nyingine Kiswahili kama kujikalifisha, uandika tu basi, lakini yeye akiandika utaona kuna itizani katika vile vitu na ladha na utamu. Hii ni katika maajabu Mola Subhana alompatia Alhabibi huyu. Sasa akiingia kwenye fani sasa andika Kiarabu, na la maajabu hakusoma Arabuni. Sasa hakwenda Arabuni kusoma, Arabuni amekwenda kwa hija, kwa umra na kwa mwingine. Na mwaka wa mwanzo aliokwenda hija ndio mwaka niliozaa 1964, ndio mwaka wa kwanza aliokwenda hija kwa dawa khasa min rabitati alalam alislami, ndio mwaka nilozaliwa mimi. Ni maana Alhabib amehiji huu zaidi ya hija 50, akthar min 50 hijjatan, kuanzia mwaka huo mwaka 1964 ndio mwaka wake wa kwanza kwenda kuhiji. Kwa hiyo hakusoma Arabuni, la Masr la al-Yaman, lakini ajabu ni kwamba aandika vitu Alhabib vya kustaajabisha, man fi al-Yaman wa man fi Masr wa man fi Saudia wa man fi al-alam al-arabi kulli. Aandika vitu al-alam al-arabi ukastaajabu na maandishi ya mwenye. Na ana uslubi moja ambayo hivi karibuni Tanga nilizungumzia, ambayo mashekhe wetu hata ndugu zake waliomtangulia hawakuitumia uslubi hiyo. Ni uhodari katika kutunga, uhodari katika kuandika, kitu ambacho kwamba wenyewe kwambia luzumu ma la yalzam. Soma kasida zake, na walillahi alhamdu, mimi nina kasida zake karibu 100. Nilipokuwa mara nikienda mwenye kasida kadhaa potea, nikamwambia basi mwenye usinipe mimi nzihifadhi. Amenipa sasa na diwani Badawiyat, nizihifadhi zile kasida zake mwenye alizoandika, ni maajabu. Kwa hiyo sisi tunajifakhiri na bwana mkubwa kama huyu kwa kazi njema aliyofanya, malezi mema, utungaji mzuri aliotuwekea, tungo kadha wa kadha za kiilmu. Ataka azungumzwe na tuache ule Uswahili. Uswahili azungumzi mtu ila baada ya kufa, na sivyo masahaba wamesifiwa ndani ya Qur'ani, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kufar. Si masahaba hao ziliteremka baada ya wao kufa, wao wako hai, mtume yuko, wakasifiwa ni Qur'ani, wakatajwa vizuri ni Qur'ani. Kwa hiyo tusisubiri mpaka watu wameondoka duniani ndio tuanza tena na tatizo tulionao kwamba tuanza kutafuta tarehe zao.
Ukienda kwa huyo akupa lingine, ukienda kwa yule akupa lingine, ukienda kwa yule hujui sasa ushike wapi. Tujue tarehe za wanazuoni wetu, tujue tarehe za viongozi wetu. Udhkur haditha salihina wa fadlahum fabidhikrihim tatanazzalu rrahmatu wadhkur fadailahum tanal barakatihim wa quburahum zuraha idha ma matu. Naona kilima hiki kwa upande wa Alhabib kitatosha, lakini pia kuna lingine, kuondosha uswahili, kusifu mtu baada ya kuondoka. Kwa hiyo nina kasida ndogo ambayo miaka 2 iliyopita nilitoa hapa hapa kuhusu Sheikh Salim. Tusisubiri watu waondoke ndio tuanze kuwataja, tuwatajeni tangu wako hai kwa mema yao na mazuri yao na matukufu yao. Kwa hiyo nitaitoa hiyo kasida, kisha mwenye atanisahihisha katika hili la kwanza na atanisahihisha katika hili la pili insha Allahu tabaraka wa taala. Kasida yangu sitoifasiri, atakaye kujua itakuwa amebahatika kujua, atakaye kushindwa ni kujua basi anisamehe. Bas hakadha, ambaye kwamba atatatizika atamuuliza alojua. Sheikh Salim Ibn Abi Bakar Ibn Ahmad Bajabir ni mtu ametufanyia mengi sana, umma wa Kiislamu ameufanyia mengi sana. Kuna haja kutajwa sababu mambo yako wazi, kazi endelea. Sasa hizi ni kama dhikra, tumeandika biati fulani ambazo ni kutaja baadhi katika hasanatihi alkathira almutanawwi'a. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alkarim alhalim, wassalatu wassalam ala an-nabiyyi dhil khuluq alazim sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa kulli da'in ila tariqihi almustaqim. Amma ba'd, fahadhihi abyatun qila fi rajulin huwa a'zamu qadran minha wa ash'arun sighat fi karimin faqa al-kathira fi karamihi wa judihi. Dhalikum huwa ash-shaykh al-halim wal-arabiyyu ar-rahim dhul qalbi as-salim shaykhuna Salim ibn Abi Bakr bin Ahmad Bajabir al-Muhtaram. قلنا فيه بكل اختصار في القول: أحييك بالتعظيم يا ابن أبي بكر، ويا جامع الأخلاق يا طيب الذكر. أحييك بالتعظيم يا ابن أبي بكر، ويا جامع الأخلاق يا طيب الذكر. أحييك بالتكريم يا باني الهدى، هديت به الآلاف هذا بلا نكر. أحييك حبا من فؤادي موفقا، وأبديه للأقوام من أبحر الشعر. أحييك شوقا أنت أهل تحية، ولملا وأنت الشهم تدعو إلى البر. أحييك شوقا أنت أهل تحية، ولملا وأنت الشهم تدعو إلى البر. أحييك يا ابن الأكرمين ومن سموا، ومن عندل أصل فيا لك من عتر. Hapa nitapofasiri wa min andalin ndio asli al Bajabir, na mimi nishakwenda katika kuzuru wa Hadhramut. Uhayika ya ibn al-akramin wa man samaw, wa min andalin aslun faya laka min atrin. Aya salimun, aya salimun salimat fi'aluka kulluha, وزودتها الإخلاص تلمع كالدر. ويا سالم سلمت فعالك كلها، وزودتها الإخلاص تلمع كالدر. عرفناك بناء ولله عاملا، فنلت به في الخلق من أجمل الشكر. عرفناك بناء ولله عاملا، فنلت به في الخلق من أجمل الشكر.
Arafnaka midhiyafan kariman muwaqiran lidhaifika in halla urifta bidha al-amri. Na pia nitafasiri jamaa, alafu minkum. Arafnaka, tumekujua Sheikh Salim, midhiyafan ni mwenye kuandaa sana wageni, kariman tena karimu, muwaqiran lidhaifika, ule mgeni akija wamuheshimu wewe, muheshimu ule mgeni wako. In halla urifta bidha al-amri, mgeni akiingia wajulikana kwa sifa hii ya kumwandaa mgeni vizuri. Arafnaka bassaman tabushu liman tara fafukta bihi alaqwama fi multaqa alfakhri. Arafnaka fa'alan likulli fadilatin tarakta bihi fi nnasi min tayyibi dhikri. Aya salimun, aya salimun huzta as-sa'adata kullaha wasabaqta aqwaman ila maksabil khairi. Aya salimun huzta as-sa'adata kullaha wasabaqta aqwaman ila maksabil khairi. Aya salimun nilta ash-shahamata jullaha bibu'dika an sharrin wa tarkika lilkibri. Na huu pia mtanisamehe nitakufasiri kidogo. Aya salimun nilta ash-shahamata kullaha, utukufu wote umeupata bibu'dika an shar, kwa kuwa mbali na shari, wa tarkika lilkibri, na kuacha kibri. Qur'ani yatuambia innal insana la yatgha ra'ahu istaghna, lakini Sheikh Salim la yatawadha, alghaniyu almutawadhi. Kwa hiyo ndio hivyo. Aya salimun nilta ash-shahamata jullaha bibu'dika an sharrin wa tarkika lilkibri. Aya salimun ya nashira alfadli walula tughithu alyatama bal tujiru an allayri. Aya salimun attarta bil'auni ummatan wa anfaqta min ghairi alhisabi bidhi ldurri. Aya salimun attarta bil'auni ummatan wa anfaqta min ghairi alhisabi bidhi ldurri. Aya salimun ya man yadaka lisadatin tajudani aunan tunfiqani kama albahri. Aya salimun ya man yadaka lisadatin tajudani aunan tunfiqani kama albahri. Idha shadda ustadhun libabika rihlahu yaudu malian wamtala alwajhu bilbishri. Kweli si kweli jamani? Naam, huu ni wa walimu. Ni kweli si kweli? Idha shadda ustadh, na kikaza mwalimu, libabika, kuja kwenye mlango wako, rihlahu, kipando chake kama ni tukutuku ni matatu, yaudu malian, hurudi yamejaa, wamtala alwajhu bilbishr, na uso umeenea furaha. Ni waqia, natahaddath an alwaqi, wa man yunkiru alwaqi fahuwa idha shadda ustadhun libabika rihlahu yaudu malian wamtala alwajhu bilbishri. Wa in amma yawman talibina a'immatun, ay in amma a'immatun yawman talibina rihabaka adu wassururu lahum yasri. Ha? Wa in amma yawman talibina a'immatun, a'imma ndio faili ya amma, amma ni fi'il madhi. Ha? Rihabaka adu wassururu lahum yasri. Si walimu tu na maimamu wakienda pia hurudi na furaha zimewajaa katika nyuso zao. Naona walimu mshafurahi nyote, maimamu na walimu, ndio waqi ulivyo. Aya salimun hayyaka rabbuka sarmadan wadumta ila al-aliyai ya salimun tajri. Aya salimun hayyaka rabbuka sarmadan wadumta ila al-aliyai ya salimun tajri. Fa'ish fi rihab an-nur yabna atayib yatibu lana dhikraka fi sirri wal jahri. Mwenye wangu, kama nimepata dua zako, nimekosa mahala pa kunisahihisha nilipokosea.
Takbir.